Ahly usiku mwingi, watu wakiamka asubuhi wanasikia huko, nasikia kelele huko, mnyama ameua. Yaani watu wanaamka asubuhi wanakula daku, wanasikia mnyama ameharibu. Na mimi niwaambie tu, siku mnyama anashinda goli 3 Lupaso nyumbani, tutaonana siku ya tatu, kwa sababu tutakuwa tunatembea mitaani kuambia wana Simba na ubora wao. Si hatubandiki matangazo, tunajitangaza wenyewe. Hatuweki mabango. Watajua wenyewe wanaobandikaga mabango. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitokeza. Huwezi ukaenda kuandika mabango. Ngenge, mabango ya nini? Sisi jezi ya mnyama, brand hii. Ukiona mtu kavaa jezi nyekundu ujue mnyama. Na ndio tu nikwambie tu kweli, wana Simba ndio wanakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa. Simba na Mamelodi. Simba na Mamelodi ndio wanacheza klabu bingwa, ndio wanacheza fainali. Simba na Mamelodi ndio wanacheza fainali, ndio wakubwa wenzetu. Hayo maswala sio ya mtani, sio watajua wenyewe, sisi hatujui. Sisi na Mamelodi ndio tunacheza fainali, na yule ndio mtani wetu. Na niwaambie, refari Mnyakyusa anatoka Masoko. Refari wa mechi ya Simba na Ahly Mnyakyusa anatoka Masoko Tukuyu huko. Laizimeni wake Mdali anatoka Ileje huko. Sijui patakuweje Lupaso.
Hapa Ikulu Magogoni. Nadhani wengine wataiga kwa hamasa hii, wao waendelee kuiga, ila hamasa ya Simba Sports ni hamasa kubwa sana, na ikiwa semaji letu Ahmed Ally ameongea maneno makubwa sana kuhamasisha mashabiki wote, matawi yote, kwamba tuweze kuwa wamoja na tuweze kujiandaa katika mchezo wa Al Ahly ili kuweza kupambana naye kwa sababu ni mkubwa, ni National Ahly ambaye amechukua makombe mengi, ila yeye ni mkubwa kama yeye. Heshima tunampa, lakini kwa Benjamin Mkapa hawezi kutoboa.
Sasa imekuwa ni kawaida yenu kucheza na Al Ahly, lakini changamoto imekuwa ni kuwaondosha kwenye mashindano. Mnakwenda kukutana naye kwenye hatua ya mtoano kama ambavyo ilikuwa kwenye African Football League. Kwa upande wako, matumaini na matarajio yako ni yapi hasa msimu huu?
Matumaini yangu mimi nasema kwamba mwaka huu na msimu huu Simba inatoboa kuingia nusu fainali. Simba itafanya kazi kubwa kumpiga Al Ahly kama alivyopigwa Jwaneng Galaxy, na Simba ikiwa ipo imara na ipo inajifua katika mchezo huu.
Bana, nataka uniambie kitu kimoja. Bana master, samani, njoo mara moja kuuza kitu.
Yeah.
Samani. Wala usikae kwenye kamera kama uko comfortable. Bana wewe mwenyeji maeneo haya eh? Bana tafutie shabiki wa Yanga ile eneo ile ambaye mfanya biashara, shabiki wa Yanga unamjua wewe yani. Afu niletee. Shabiki wa Yanga. Nje tuje niongee.
Aje tumi,
Shughuli imezinduliwa hapa, lama naye atupe dawa kidogo. Sasa
aje, mimi simuogopi.
Yoyote leta. Hata mwanamke mwanaume leta.
Shughuli sio yake, hawezi kuja.
Bwana sasa kitu kimoja.
Yeah.
Tayari kuna agizo la serikali
Ndio.
kuhusiana na mashabiki wa Simba na Yanga.
Ndio.
Mashabiki nyinyi wa Simba ni marufuku kwenda kuwapokea Mamelodi na kuwasupport. Mashabiki wa Yanga pia ni marufuku kuwapokea National Al Ahly na kuwasupport. Ukivaa jezi ya National Al Ahly wewe Yanga uwe na passport ya Misri. Na wewe wa Simba ukivaa Ubuntu uwe una passport ya Afrika Kusini. Nataka uniambie agizo hili kwako unaliona lina afya na tija kwa ushabiki wa Simba na Yanga?
Mimi nasema kwanza katika agizo hili, unajua ushabiki ni mkubwa sana katika timu hizi mbili. Kwa hiyo mtu anapoambiwa asivae jezi ya Mamelodi au Al Ahly, kiukweli itakuwa ni vigumu sana kwa mashabiki wa Tanzania. Agizo hilo kama limetolewa kwa serikali, watu watalisikiliza, lakini kwa watu ambao ni mashabiki ambao tunajijua ama wapo Tanzania hapa, kiukweli sidhani
Kwa hiyo haiwezekani.
haitowezekana.
Kwa mwanangu nitegemee umempata? Hataki basi, kama hataki sio lazima.
Yeah.
Kuna hela hapa, kama hataki basi. Kwa hiyo nataka kuniambia unanihakikishia kwamba swala la Dumbaro haliwezekani, maana wewe utavaa jezi ya Ubuntu kama kawa.
Sasa jezi nimenunua mimi kama mimi, sawa? Mimi nitafuatisha agizo alilolitoa mheshimiwa, lakini kwa watu wengine, kwa sababu binadamu tupo tofauti, hata umwekee bango kwamba hapa usipite, yeye atakuwa bado asikii. Kwa hiyo mheshimiwa kama amelitoa, kwa wengine watalisikiliza na wengineo itakuwa ni mtihani kutokulisikiliza. Sawa? Na maagizo mengine ambayo yaliotolewa na serikali, Sisi tunashukuru ni maagizo ambayo ni mazuri kulingana na timu hizi kubwa ambazo zitakazokuja kucheza katika uwanja Benjamin Mkapa. Lakini mengi na mengi sio sisi hayatuhusu, yanawahusu watu wa upande mwingine wao,
Yaani wa Yanga using'ang'ane maneno, tuko baharini hapo. Usifiche maneno.
yani
Linahusu nani? Yanga au nani?
yanawahusu watu wengine, sisi hayatuhusu hayo maagizo hayatu.
Si mjukuu wa King kabisa, unaogopa kuongea maneno kwa wazi kabisa.
Kwa sababu gani? Hayo yaliyotolewa mengine ni maneno potofu, kwamba unakuta
Bwana mwananchi ndio huyu. Bwana, unaweza kutoa maoni kidogo?
maoni gani? Mwanangu wewe una kazi, wewe unafanya kazi.
Mzee wako mzito. Shughuli imezinduliwa hapa kwenu, yani watu wa Simba wamezindua hapa kwako. Nataka utuambie maneno hata dakika moja, unachukuliaje?
Hawezi.
Unaweza kuzungumza kidogo?
Sogea kidogo, sogea kidogo.
Shusha mzigo chini.
Asishushe hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Asishushe. Asishushe.
Basi baki.
Njoo hapa kidogo tu, unaongea afu unaondoka.
Bana basi ndugu yangu kafanya biashara. Ulikuwa unazungumza ujumbe huu sio wa kwenu, ni ujumbe wa watu wengine.
Kwa sababu unajua kuna watu wanaojitambua na kuna watu ambao hawajitambui. Simba inajielewa ikiwa inacheza na timu kubwa barani Afrika katika uwanja Benjamin Mkapa. Simba inakuja kwa uzuri, mashabiki wanaingia safi na salama, wanatoka safi na salama ikiwa ulinzi upo. Lakini kuna watu wengine ambao wanajifahamu na wanajitambua, wao ni watu wa kuvunja mageti, wao ni watu wa fujo. Kwa hiyo ndio maana agizo likatolewa mapema ili yasitokee ya kuvunjwa mageti na watu wanaopenda kupitia milango tofauti. Basi agizo hilo lipo na hilo agizo linawahusu watu ambao wanaofanya hivyo.
Bwana mjukuu wa King Majuto.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unahakikisha kama mnashinda, si ndio?
Tunashinda vizuri. Ushindi kwa Mkapa tunashinda. Kwa sababu Simba imejipanga na Simba ipo imara na imesimama. Simba ina uchu kutoboa katika michuano hii na kuingia nusu fainali.
Asante.
Asante sana.
Dar City Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya